Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, Treasury had targeted to collect 2.58 trillion Kenyan shillings in revenue. But if you check, as of now, Business Daily is reporting something different, which exposes how William Ruto is going to fail in his targets. The indication showing that Kenyan shillings is free falling, inflating foreign debt by 3 billion shillings every day. Imagine the inflation we have had from the time Ruto came to power. Say it took 150 something from 120. So the gap is widening since Ruto came to power. So because of the free flopping of the shilling, every day we have to pay 3 billion because you will not pay in Kenyan shillings. Then again, the Treasury is raising fear of losing close to 133.5 billion Kenyan shillings in revenue that was projected in their budget. Madeni yaongezeka kwa sababu shilingi inapoteza nguvu, na pia zile areas mlikuwa mmetarget kupiga tax ndio mpate, sasa hizo pesa hazikuji. 133.5 billion Kenyan shillings. Sasa chukua hiyo weka kwa hiyo nyingine. And this one they're losing every day, 3 billion. That is now the state of Kenya Kwanza government, according to what has been shared in the Business Daily. And of course, the drop has been in several issues. Why they're losing this money. The area they're talking about is motor vehicle importation. People are no longer importing motor vehicle. Because of that, there is a drop. Then we have low sale of beer, spirit, and cosmetic. And a drop in fuel demand. Mafuta saizi watu hawanunui vile walikuwa wananunua. Alafu watu hawakunywi pombe vile walikuwa wamekunywa awali. Tena watu hawaagizi magari vile walikuwa wanaagiza, na pia watu wamepunguza mambo ya cosmetic. Because of this, the earlier projected revenue to be collected is not going to be met. So I look on that list that has been shared, then you see this government is crying because Kenyans are not drinking alcohol so that they can get revenue. They had put there a lot of revenue, sababu walikuwa wanajua Wakenya wanakunywa, tuweke nyingi ndio wakunywa tupate pesa. Sasa William Ruto analia kwa sababu Wakenya hawakunywi pombe ndio apate pesa. So they're crying, they are not meeting their projected revenue targets. Why? Watu hawakunywi pombe. Sasa ni la ajabu sana, a person who presented himself on ballot as a God-fearing, a pastor and a truthful man, crying that people are not taking alcohol and they cannot meet their target in revenue collection. So walisema pombe ni mbaya, wakasema Raila mlevi, Uhuru mlevi. Sasa Ukristo wa Ruto na Gachagua umefika wapi? Now they are not meeting their target revenue. Why can't they be happy that now Kenyans are not taking alcohol, and because of that, the effect of alcohol haiko? Walisema pombe ni mbaya, sisi tunajua ya kwamba excessive take of alcohol ndio iko na madhara. Lakini ubaya wa pombe iko wapi if you're not taking in excess? So you have to drink responsibly. You look on the issue of drop in fuel demand.
The first place they targeted was to rush to the fuel because they know the economy is being run when you have fuel, which determines the issue of transportation of goods and services from one point to another. Wakakimbia mbio, hata koti ilikuwa imesema ya kwamba wangoje wasikize kesi ndio wafanye uamuzi. They rushed and increased the price of fuel, wakangoja hizo vitu zingine. Waliona Wakenya watatumia mafuta vile walikuwa wanatumia. Now, here is what is happening. People are now opting for other ways. Number one, now people are using batteries as power. Mafuta kidogo, natumia energy, electricity ni betri. Mafuta kidogo, betri. Mafuta kidogo, betri. Wengine wameenda kwa mambo ya gas. Wameweka gas ndani ya gari. Sasa ni gas linafanya kazi, gas linafanya kazi. Mafuta kidogo, gas, mafuta kidogo, gas. Wakenya si wajinga. What else? Kenyans are doing what we call carpooling. Mimi niko na gari, wewe uko na gari, yule mwingine ako na gari. Badala ya sisi sote kutumia magari zetu kwenda kazi, we just use one car. Nachanga mafuta mnaweka kwa moja, mnaenda nayo. Hii nyingine iko parking. Kutoka kwa boma umeacha gari iko parking, but you've shared. Wengine walikuwa wanatumia gari hivyo hivyo, but then what are they doing? They better book an Uber. So watu kama nne, kila mtu angekuwa na gari yake anatumia kwenda kazi. What they decide is that we better just book an Uber, we pay cheaply, and then in as much itakuwa expensive kuliko vile umekuwa ukilipa, but concerning mambo ya kuweka magari, kila mtu mafuta kwa gari yake, you get with an Uber out. Kwisha. So Kenyans are not stupid. They are looking for way to survive. People are cutting down on cost. Unplanned traveling imekuwa cancelled. Mpaka upange unaenda wapi. So people have reduced traveling. They travel when it is important and when it matters. When it does not matter, they don't. I was looking at this and I was wondering, what if Raila would have continued with the issue of telling Kenyans to avoid using public transport? Wacheni kutumia magari, mtembee. People thought that Raila is making a joke. But now, Raila is silent, but that's what is working here. A short distance, hata kama si ni mbali na si mbali sana, you decide I can just walk na ni mazoezi na nitaavoid kutumia pikipiki. So mafuta yako nani atanunua, Ruto? Hakuna mtu ananunua hiyo mafuta. What do you do? You lose money. They thought they can tax the country to prosperity. But now they are even losing those taxes. Hiyo mafuta watu wanatumia ni wachache. People are looking for many ways to survive. So talk about cosmetic. On cosmetic, those who are using these products are deciding that tunaweza kaa tu hata bila makeup na mambo mengine. Hakuna haja. Hata watu wengine wamenyoa. Saizi wanunui hizo na mambo wengi sema ni nini? They are not buying. So watu wameamua watakaa tu, watajipaka mafuta ama hata watakaa tu hivyo. Na maisha itaendelea. They focus on primary issues. Hizi zingine ni secondary. Bora wamekula, wamekunywa, walale. Hata chakula watu wamepunguza kwa nyumba. So people are just trying to survive. So if Ruto was targeting that he will get revenue by increasing here and there and anticipating that Kenyans are stupid, they will continue to spend the way they have been spending. It is not working. And that is the results of losing 133.5 billion Kenyan shillings. Ndio hiyo. Watu wanasema ya kwamba kukunywa pombe it is a secondary issue. Wadili na mambo ya primary issues. Umelipa school fees, umelipa rent, uko na chakula. Pombe we can cut down. So kama alifikiria atapata pesa nyingi kwa sababu kuna walevi Kenya wenye watakunywa pombe, people are not stupid. They can do without alcohol, and that's what they are doing.
So why is he not happy that people are not drinking? Because he was against alcohol. He should be happy, smiling. Instead, he's crying. So with all this, people are trying to squeeze so that they can just survive because of the hard economic situation. So the issue of taxing a nation's prosperity has backfired. Ruto will never meet his targets because even with all these taxes, people are losing jobs, so they have nothing even to spend. Hawana kazi, kazi zimepotea, zimeharibika, biashara imeharibika. So even Kenyans do not have money to spend. He's killing business. People are jobless. They don't have meals to eat. They cannot survive. And for him also, it is reciprocating. The trickle down effect iko huko. Pia yeye hapati hiyo pesa, and that is some of the effect. Kama watu wako wanaambia Ruto, wamwambie leo aamke kwa darasa. Otherwise, the worst is just coming.